Na tunamwangalia kijana Masanja Muyanzi. Na Masanja Muyanzi ni kijana aliyopata tuzo hivi karibuni kutoka taasisi ya teknolojia ya Dar es Salaam DIT, wakiwa ni moja kati ya wanafunzi waliofanya vizuri. Na hadubini yetu inatazama safari yake kitaaluma ilikuwaje na hivi sasa anafanya nini. Fuatana na Zaituni Mkwama.
Asante sana.
Dar es Salaam Institute of Technology DIT inafanyika sherehe ndogo kuwapongeza waliofanya vizuri zaidi. Wazungu wanasema I declare interest.
Wa pili ni Hangi Masanja Mayanzi. Awad Jafari Hussein ni mshindi wa tatu, anapata.
Yupo kijana Masanja kati ya wanaopata pongezi hizi. Kijana huyu Masanja anapata mafunzo kwa vitendo katika shirika la utangazaji la taifa TBC. Kutoka DIT sasa ni katika ofisi za TBC. Masanja ana jukumu la kuchanganya picha na sauti hapa TBC.
Nyinyi mliopo mnifikishie salamu kwa maafisa ya elimu.
Hadubini ikapata fursa ya kuzungumza machache na Masanja.
Kwa majina naitwa Masanja Mayanzi, ni mzaliwa wa mkoa wa Simiyu, wilaya ya Meatu, kata ya Mwabuma, kijiji cha Mwashata. Ni mzaliwa wa kwanza katika familia ya Mayanzi, kati ya watoto watano wa familia ya mzee Mayanzi. Nilisoma katika shule ya msingi Mwashata, shule ambayo iko katika kata ya Mwabuma, wilaya ya Meatu, mkoa wa Simiyu, nikiwa chini ya usimamizi na malezi ya bibi yangu, mama yake na baba yangu. Bibi alifanya kila jitihada ili mimi nipate kusoma, japokuwa maisha yake hayakuwa mazuri, yalikuwa ya uchumi wa chini. Alikuwa anapambana, anafuga kuku, anafuga mbuzi, anafanya kilimo ili mimi nipate nafasi ya kusoma kwa ajili ya kukomboa familia yangu. Alikuwa akinihamasisha, akinipa maarifa ya kujishughulisha juu ya elimu ili niweze kufikia mbali. Na ndipo nilipoweza kutekeleza, nikawa nasoma kwa bidii, na nilipofika darasa la tatu nikawa nashika nafasi ya kwanza mpaka nilipomaliza darasa la saba. Baada ya kufanya mtihani wa mwisho wa taifa wa darasa la saba, tulifaulu watu 15 kati ya wanafunzi 100, ambapo kati ya watu 15 mmojawapo ni mimi ambao nilipelekwa shule ya vipaji maalum, shule ya sekondari ya Shinyanga. Baada hapo niliweza kufanya maandalizi ya kwenda kusoma shule ya sekondari ya Shinyanga, japokuwa maisha ya nyumbani hayakuwa mazuri, na ndivyo ilivyoweza kunilazimu kufanya vibarua kwa ajili ya kupata nauli na kwa ajili ya kupata hela ambayo itanisaidia kulipa kwa ajili ya ada. Nilifanikiwa na ndipo nilipoanza safari ya kwenda kusoma sekondari.
Alidiriki kushika jembe ili afikie malengo.
Nilipofika kidato cha pili tulifanya mtihani wa kuingia kidato cha tatu, ambapo nilitoka na ufaulu wa distinction ya 5.0, na ndipo nilipopatiwa cheti na kupewa zawadi. Baada ya kuingia kidato cha tatu, baba yangu aliweza kupoteza maisha, na ndipo na mimi nikaanza kupoteza matumaini. Nilikaa muda mrefu nikiwa na mawazo, sikuwa nasoma vizuri, lakini walimu wakawa wananishauri na wanafunzi wenzangu ambao walikuwa karibu na mimi wakawa wananishauri, wakawa wananitia moyo, na ndipo nilipoanza tena kujishughulisha katika elimu.
Japokuwa ufaulu wangu ulipungua kidogo, lakini nilihakikisha nafanya vizuri na faulu ili kuingia katika nafasi nyingine ya masomo. Nilisoma kwa bidii pamoja na hali ambayo ilikuwa sio nzuri, lakini niliweza kufanikiwa kupata Division 2 baada ya kufaulu mtihani wa mwisho wa kidato cha 4. Na ndipo nilipopata nafasi ya kiserikali kutoka shuleni kwetu, shule ya sekondari ya Shinyanga, kwenda chuo cha teknolojia cha Dar es Salaam ambacho ni DIT, Dar es Salaam Institute of Technology. Nilipofika pale sikuwa na uwezo wa kifedha kwa ajili ya kulipia ada na mama yangu hakuwa na uwezo. Na baada ya na kipindi hicho baba alikuwa amefariki, lakini alijitokeza babu ambaye ni mtoto wa shangazi yake na baba, akaweza kunilipia ada. Nilifanya bidii, nilisoma kwa bidii. Yalipotoka matokeo nilipewa nafasi ya kupewa tuzo, yaani best student katika nafasi ya pili. Nilimshukuru Mungu, nikaongeza bidii, nikasoma kwa bidii. Lakini nilipofika mwaka wa pili, mama yangu aliweza kupoteza maisha. Na ndipo tena niliweza kupoteza tumaini langu katika maisha yangu. Nikawa najiuliza, nasoma kwa bidii, lakini wale ambao wanajituma kwa ajili ya kunifanya mimi niweze kuwepo katika nafasi nilionayo hawapo tena. Kwa nikapoteza matumaini, nikawa sina tena na juhudi kama jinsi nilivyokuwa najitahidi hapo awali kabla mama hajafariki. Ndipo tena matokeo yangu yaliweza kushuka, lakini nilipata mwalimu mlezi wa kikundi chetu cha Wanakatoliki TMCS pale DIT, akawa ananihamasisha na wanafunzi ambao tulikuwa tunaishi nao wakawa wananihamasisha na kunitia moyo. Na pia nilipokuwa mwaka huo wa pili nilipata nafasi ya kufanya field, yani industrial practical training katika shirika la utangazaji la taifa, yani TBC. Na wenyewe wakaungana na mimi kunitia moyo na kunipa faraja na kuweza kunichangia kiasi cha fedha ambacho kitanisaidia mimi kusafiri kwenda kwa ajili ya mazishi ya mama yangu na kuweza kuwasaidia wadogo zangu na mimi kuweza kujikimu kimaisha kulingana na mahitaji ambayo nilikuwa napaswa niwe nayo. Nilifarijika na nilipata tena nguvu upya ya kuweza kupambana katika maisha yangu. Nilipoingia mwaka wa tatu, nilisoma kwa bidii, nilifanya kila jitihada na kushirikiana na wenzangu. Nikasoma, nikafanya mitihani vizuri na nikafaulu vizuri. Na ndipo pia niliweza kupewa tuzo ya kuwa mwanafunzi bora, yani best student, katika nafasi ya pili. Nilimshukuru Mungu.
Mara nyingi mtu akikutana na changamoto, morali hushuka. Lakini kwa huyu ni tofauti. Masanja, wapo wanaokutazama, unawaeleza nini?
Kuna watu ambao wanahangaika kwamba wao hawana uwezo na wanatokea katika familia maskini, kwamba hawawezi kufikia katika ndoto zao. Lakini niwahakikishie kwamba ukiwa na nia, ukawa na lengo na ukamwamini Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe anahitaji sisi tuweze kufanya bidii na tusikate tamaa. Kama sisi wa Kristo tunavyotazama maandiko ambapo Yesu Kristo yeye alikuwa ni mtoto wa Mungu, lakini tunaangalia aliweza kuanguka mara tatu, lakini hakukata tamaa katika safari yake ya kukomboa ulimwengu katika dhambi. Kwa alifanya kila jitihada, alipitia mateso na mahangaiko, lakini mwisho wa siku aliweza kutimiza lengo lake, aliweza kufikia ndoto yake. Na sisi katika maisha yetu tusiangalie kwamba tuna maisha magumu, tuna hali duni ya kiuchumi, hatuwezi kufika ndoto zetu. Hapana. Kwa kuwa na kigezo cha kuwa na maisha magumu au hali duni ya kiuchumi sio kigezo cha kufanya wewe Usifikie ndoto zako au kutimiza maono yako. Ni ile hali ya kuwa na moyo wa kupambana, ni ile hali ya kuwa na nia ya moyo ya kuweza kufikia ndoto zako kwa kushirikiana na watu wengine ambao wanakuzunguka na kuwashirikisha watu mbalimbali kuhusu kile ambacho umepungukiwa, kuhusu kile ambacho unahitaji kufikia, lakini kuna vitu ambavyo vinakukwamisha. Kutokana na kile ambacho nimekisoma, maana mimi nimesoma fani ya Multimedia and Film Technology. Kwa ndoto yangu na maono makubwa ambayo nimeyabeba ni kuhakikisha kwamba nafungua kampuni langu la mambo ya filamu na mambo ya habari. Jukumu ambalo niliweza kulichukua kwanza ni kuwa na ujuzi, kwamba siwezi nikafungua kitu ambacho sikijui, lazima niwe na ujuzi. Hata kama nikiweza kujitegemea, nijitegemee nikiwa na kitu ambacho ninaweza kukifanya kwa uhakika na kikasaidia jamii na kikaonekana katika jamii. Kwa nilipomaliza tu masomo yangu pale DIT, niliomba nafasi katika shirika la utangazaji la taifa, yani TBC, kwa ajili ya mafunzo ili nipate kuelewa zaidi kwa vitendo. Nashukuru Mungu kwa kuwa waliweza kupokea barua yangu na waliweza kunikubalia. Kwa kuwa bibi yangu amefanya kazi kubwa sana kunifikisha mimi hapa nilipo. Kwa baada ya kupata kazi na kuanza kuingiza pesa, nitahakikisha kwanza yeye namuandalia mazingira mazuri ya kuishi, namjengea nyumba nzuri, namwekea mfanyakazi. Kwa hiyo anakuwa ni mtu wa kutulia, kupumzika, kwa kuwa ameshafanya kazi nzito sana, na yeye anahitaji sasa kuweza kuangalia na kuyaona yale matunda ambayo aliweza kuwekeza kwa muda mrefu na kwa jitihada kubwa sana.
Angela Mang'enya ni miongoni mwa wafanyakazi ambao hushiriki kwa pamoja katika kutekeleza majukumu mbalimbali na kijana huyu Masanja.
Masanja tangu tulipokaa naye hapa wakati tunafanya naye kazi akiwa ni mwanafunzi wa kujitolea, amekuwa anaonyesha kwamba ni mtu ambaye anafanya kazi yake kwa umakini mzuri kabisa. Mimi naona kwamba neno zuri kwake kumwambia ni kwamba hivi vipaji ambavyo amekutwa navyo na anavyo yeye mwenyewe anavifahamu, ni vema kuendelea kuvipalilia. Asiache kufanya kitu kama hiki, akifanye ni mwendelezo, kwa sababu wakati ule alikuwa yuko chuoni na sasa hivi yuko sokoni. Kama unapokuwa sokoni, basi ni vema kuvionyesha vipaji vyako hata mara mbili zaidi ya pale.